Kwanza kabisa nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwenda 2030. Mimi nitakuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini na ninaamini kwamba nitaenda kukutana na upinzani, na moja kati ya wapinzani ambao nawategemea kwenda kukutana nao atakuwa ni Zitto Zuberi Kabwe. Nikasema nitumie maiki hizi kumtahadharisha Zitto Kabwe kwamba muda umefika, watu wa Kigoma wanaamua, na sasa ni yeye achague aje ili nimshinde adhalilike, au akimbie alete yoyote ambaye namuona atakuwa kwake. Ndo tunasema kiberenge. Kibana kiberenge huwa kinatangulia mbele. Narudia, aje yeye, kwa sababu watu wa Kigoma mjini tayari wameshaamua kwamba saa 5:30 tunatakiwa tumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tutamkabidhi jimbo saa 5:30. Tafsiri yake ni kwamba watu wa Kigoma watatoka mapema kwenda kupiga kura. Watu wa Kigoma watahakikisha tunaumaliza mchezo kabla ya kufika saa 6. Tumekubaliana saa 5:30 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Narudia tena, namuonya kaka yangu, my brother Zitto Kabwe, hii inaweza ikawa ndio njia pekee ya yeye kwenda kustaafu siasa, kwa sababu watu wa Kigoma wameshaamua. Kilio kilikuwa ni kikubwa, Baba Levo kakatwa, Baba Levo kafanyaje, kikawa ni kikubwa, kila mtu analia. Baba Levo anarudi na watu wa Kigoma wako tayari kumpeleka bungeni. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia tunapoamua Kigoma jambo letu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma juu yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kigoma wameamua, na yoyote atakayetokea mbele kuzuia maamuzi ya watu wa Kigoma, aibu itamkuta.